La kumsaka jaji mkuu atakayemrithi Jaji David Maraga likiingia siku ya pili, Jaji Profesa Patricia Mbote amesema atahakikisha idara ya mahakama imepokea mgao wao sawa kulingana na katiba. Kulingana na Mbote, kukosekana kwa hela hitajika kwenye idara hii kumesababisha usajili wa majaji kupungua. Mwanahabari wetu Juliet Daisy anatuanzisha habari hizi za kipenga cha ELISAM TV na taarifa zaidi.
Uteuzi wa majaji ukiingia siku ya pili, ni zamu ya Patricia Mbote ambaye ni msomi katika ulingo wa sheria. Kulingana na Profesa Mbote, atahakikisha haki za wanawake zimeafikiwa, hususan vita vya wanandoa na dhuluma za kijinsia ya kike.
When the judiciary was getting birthed at 10, I was engaged to work on the Judiciary Performance Improvement Project, which actually has brought a lot of changes here. And that required me to have an in-depth understanding of these institutions. Beyond that, I have been a member of the Education Committee of the Judiciary, even before the Constitution, and was in the discussions that led to the establishment of the Judiciary Training Institute. I have also drafted and worked on curricula for the Judiciary Training Institute. And as a dean, when the late Justice Odek was the director, I spoke to him about us partnering so that the school could bring in a course on competition law. So one of the curricula that I worked on was on the commercial and financial law. I have also trained judges for many years, since 2006, when there wasn't much understanding of environmental law. I was engaged in training not just Kenyan judges, but also judges from East Africa.
Hali kadhalika Profesa Mbote amesema kuwa hina haja ya kutunga sheria mpya za kupambana na wanaokiuka haki za kibinadamu, hususan vita vya kinyumbani. Usemi wake unajia wakati ambapo kumeshuhudiwa vifo hususan kwa wanandoa wachanga.
The Chief Justice is also a chair of a number of committees. One is an internal committee, which is the Judiciary Law Advisory Council. And then there is also the leadership of the National Council for the Administration of Justice. He or she also chairs the National Council for Law Reporting and this esteemed commission.
Jumatano ni siku ya Martha Koome, Alhamisi ni Marate Njagi na Ijumaa ni Philip Murgor ambaye alikuwa anapinga uwepo wa Philomena Mwilu kuwa kati ya wanajopo. Nikiripotia kipenga cha ELISAM TV, mie ni Juliet Daisy.